Charles Kalumba yuko langoni, Ndayishimiye nyuma ya mpira. Mkwaju penalty wa kwanza kwa APR. Ndayishimiye anafunga penalty nzuri sana, anafunga. Wakufunzi katika benchi la APR. Penalty maridadi mno hii. Ndayishimiye. James Chamanga. Naam. Chamanga. James Chamanga kaiweka kule kule. Uzoefu unasaidia. James Chamanga ameingia kipindi hiki cha pili, anafunga mkwaju wake wa penalty. Kaiburuza ile kwenye kamba. James Chamanga, mkwaju wa penalty kwenda kupiga mchezaji bora katika mechi hii ya leo langoni Charles Kalumba. Niyigenda anafunga mpira vizuri mno, penalty imeenda kwenye dari kule. Imeingia kama mkuki hivi, kuwa na mashaka yoyote, alijiamini akachagua upande. Penalty ambazo zinaenda kuparaza kwenye dari ni mara chache mno. Ameshafunga penalty ya pili APR. Sadam Phiri nahodha huyu. Sadam Phiri. Pavel Nzela langoni, goalkeeper wa APR. Sadam, penalty ya pili kwa Red Arrows. Phiri anafunga vizuri mno kwa penalty. Sadam funga vizuri penalty yake. Haya, haya, wanafuka mpira ndani ya kamba maridadi mno. Penalty ya tatu ya APR. Kategaya Eli ameingia kipindi cha pili huyu Kategaya. Peter Kalota anakwenda kupiga, mlinzi wa kushoto wa Red Arrows. Kalota Peter. Peter Kalota akafunga na yeye. Ilikuwa na kasi mno, asingeweza kuiona Pavel. Peter Kalota. Bingiro Gilbert anautizama tizama ule mpira, anauzungusha, anautazama. Je, Haya, Bingiro Gilbert dhidi ya goalkeeper Charles Kalumba. Kwa penalty kwa APR. Bingiro! Hey, alikwisha icheza goalkeeper Charles Kalumba. Alikwisha icheza ile. Wakati mwingine unakwenda kupiga penalty na goalkeeper wanaangalia hata jinsi wanavyoweka tu mpira ule unakwenda kucheza. Unajua hapa huyu. Penalty ya nne wanakwenda kupiga Red Arrows. Cedric Onyombe. Cedric maridadi mno penalty yake. Funga vizuri. Madu Sai aliingia kipindi cha pili kwa upande wa APR. Atafunga ama la, ndio ambao aliwarudisha mchezoni APR. Mamadu kwenda kupiga mkwaju wa tano kwa upande wa APR. Mamadu kwa ajili ya penalty, Charles Kalumba yuko langoni. Mamadu kafunga. Funga penalty nzuri. Sasa penalty ambayo anakwenda kumaliza Red Arrows. Hizi penalty za kumaliza zinakuwaga na pressure sana. Tano wenzenu wamefunga zote, nyinyi ndio mnakwenda kumaliza ziwe 5-5. Brian Chilimina kwa ajili ya penalty. Brian Chilimina anafunga vizuri sana, hakuwa na pressure. Wala hakugeuza geuza mpira.
Funga vizuri tu kwa kujiamini. Sasa zinakwenda zile moja moja, kama ulikuwa umejificha unaibuliwa tu, bado zamu yako, nenda kapige. Maana hizi tano unaweza ukajificha nyuma, lakini hii moja moja unaweza ukajificha. Aliu anaweka mpira ndani ya kamba. Penalti ya sita hiyo pale Aliu. Ilivyo kawaida, wale watano ndio wanakuwa mara nyingi kipaumbele katika mikwaju ya penalti. Naambiana na zamu yako Thomas Zulu. Na huyo hataki kuangalia penalti. Penalti ya sita anakwenda kupiga Zulu. Thomas Zulu anafunga. 6-6 sasa. Haya, anakwenda Lamptey, Richmond Lamptey kafunga vizuri penalti yake. Timana Thierry anacheka. Lamptey katika ile build up ya goli alitulia sana. 7-6. Hakim Mumba ameingia kipindi cha pili. Hakim Mumba, Hakim Mumba, Mumba kafunga pale pale alipotoka goalkeeper. Penalti ya 8. Watatu ndio walikuwa nyuma. Kwenda kupiga penalti, mfungo amejigomboa. Mbaki watatu watatu, wanne. Bado hujakaa vizuri. Yusuf Seidu. Yusuf Seidu. Yusuf Seidu kafunga Yusuf pamoja na kuifuata Charles Kalumba, lakini kaifuata fata vizuri, kama ilikuwa mbali. Maombi yanaendelea vile vile. Paul Katema, penalti yake Paul Katema kafunga vizuri. Paul Katema katika mchezo wa nusu fainali katika ushindi wa mabao mawili alifunga bao moja Paul Katema. Nahodha sasa Niyomugabo Claude. Mambo haya. Niyomugabo Claude, tazama alivyokaa, ndio style ya peke yake katika wapigaji wote. Niyomugabo anafunga vizuri sana penalty yake. Niyomugabo alipeleka upande ule wa kushoto mwa goalkeeper huyu Charles Kalumba. Penalty za juu. Haya, beki wa mpira tumia nguvu sana Michael Gesimo kwa upande wa Red Arrows. Michael Gesimo, Michael Gesimo. Gesimo! Penalty nzuri. Alivyokwenda, alivyopiga. Sasa kabakia mchezaji mmoja mmoja wa ndani, alafu goalkeeper wanafuata. Sasa utachagua, utaenda kupiga goalkeeper hapa hapa, atamalizika yule wa ndani. Ibengo kwa mpaka mwisho. Alipiga penalty ile ya kwanza dakika za mwanzo tu kipindi kile cha kwanza akapoteza Ibengo. Kaona hata nendeni wanangu. APR anakwenda kupiga sasa. Tuyisenge kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Mchezaji wa ndani 10 Tuyisenge Arsenal. Tuyisenge kapoteza mkwaju wa penalty. Tuyisenge Tuyisenge amepaisha mpira juu kabisa. Mchezaji wa 10 anapoteza penalty ya 10 kwa upande wa APR. Sasa wakifunga hapa Red Arrows itakuwa shughuli imemalizika. Wachezaji 9 wote wa ndani wamefunga 10. Tuyisenge amepoteza. Haya, anakwenda kufunga kupiga nani? Bila shaka ni Ebengo. Ebengo anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Ebengo. Sele Ebengo Ikoko. Ebengo kapoteza kwa kafunga mpira ule pale ndani ya lango. Mabingwa Red Arrows.
Penalties, APR 9, Red Arrows 10.
Mabingwa Red Arrows wa Dapot Kagame Cup anafunga penalty ya 10.
Mwisho wa mikwaju ya penalti, APR kutoka Rwanda 9, Red Arrows kutoka Zambia 10.
Anafunga penalty ya 10 baada ya mikwaju kadhaa kupigwa kwa pande zote mbili.
End of the second half.
Sale Bengo alikaa mwisho kabisa katika mikwaju ya penalty, akaipeleka pembeni, alifuata goalkeeper.
Cup 2024.
Haamini kama ule mpira umeingia ndani ya kamba. Ndio hivyo tena, shughuli ikimalizika hivyo, mikwaju ambayo inamalizika 10-9.
Ni Red Arrows kutoka Zambia.
Tadeo Lwanga, mchezaji wa zamani wa Simba, raia wa Uganda, ambaye hajacheza kwa upande wa APR, akiwa anahuzunika vile vile kwa kupoteza mchezo wa fainali.